Simba Sports Club wanapata ushindi matokeo katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Uhuru, magoli mawili ya John Baleke pamoja na Moses Phiri. Robert, ushindi wa leo una maana gani kwa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi katika uwanja wa Uhuru leo?
Kwanza tunashukuru mpira umeisha salama, timu imecheza vizuri, muhimu pointi tatu. Nafikiri watu kikubwa zaidi watu leo wamefurahi sana Phiri kufunga goli. Ni mchezaji ambao walikuwa wanamsubiri sana, watu walikuwa wanasubiri apige saluti. Sasa kapiga saluti leo. Kwa hiyo yote kwa yote tushukuru Mungu, mpira umeisha vizuri, wachezaji wamejituma, nafasi tumepata nyingi na tumekosa goli nyingi, lakini yote kwa yote tunaona muungano unazidi kuwa mzuri. Tutaendelea kupata ushindi mbele mbele.
Ushindi wa leo Simba ambao ameupata, Moses Phiri kama ambavyo umesema naye kakambani, mchezaji ambaye alikuwa akiimbwa sana, huenda labda kuna shida kati yake na mwalimu, wengine kusema hana furaha ndani ya Simba. Hii ina maana ya kwamba goli la leo litamrudisha katika mchezo Moses Phiri na kutoa yale maneno ambayo yalikuwa yanasemekana baadhi ya waandishi, lakini pia baadhi ya mashabiki.
Kwanza watu waelewe, kocha ana timu kubwa, ina wachezaji wengi. Phiri katoka kwenye majeraha makubwa sana, umeona, na timu bado inatafuta muunganiko. Phiri ni mchezaji mzuri. Umeona akaingia nafasi yani dakika 2 na 3 amepata goli. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa ambaye anajijua, na hata kocha sio kwamba kumweka nje labda kwa kuna bifu, hapana. Ni kwamba tu alikuwa anaangalia maendeleo yake yuko vipi, arudi vizuri, afanye mazoezi na wenzie, ajitume, kawa fiti, kamuingiza dakika 3 ametupia goli. Kwa hiyo Phiri sio mchezaji wa kubahatisha, ni mchezaji mkubwa. Sema tu labda mwalimu alikuwa anaangalia vitu vingi kwa sababu tumesajili wachezaji wengi sana. Na Phiri kama unaona msimu uliopita ule kacheza kidogo sana mwishoni, hakucheza sana kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwamba anarudi vizuri. Kumemwona alivyocheza, ni mchezaji ambaye ni kwamba ni mchezaji muhimu. Na ataisaidia sana Simba. Phiri. Atasaidia sana Simba.
Okay, ushindi wa leo ambao Simba amepata unafikisha alama 6. Huenda Simba akawa kileleni kama endapo matokeo yatabakia hivi kwa mechi ambazo zipo mpaka kuja kumaliza katika nani hii. Unaona vipi Simba katika kuongoza ligi mpaka sasa hivi kileleni?
Yaani kuongoza ligi sio wakati tunashiriki Super Cup ndio kuna watu labda watasogea pale. Sawa, kama ligi itakuwa inaendelea. Lakini kwa kipindi hiki tumeshinda goli 2. Kule tulishinda goli 4, si ndio? Tuna goli 6, wastani mkubwa sana. Goli 6.6. Kwa hiyo ndio wastani wetu Simba, wachezaji wa Simba wanajua hilo kwamba siku zote wenyewe kwenye magoli si hatuna wasiwasi. Kwa hiyo ni ushindi mzuri ambao tulitegemea kupata, ingawa tulikuwa tunataka goli zaidi ya 2 tupate goli 5 6, lakini Mwenyezi Mungu atupangia leo Jumapili, atupangia tupate goli 2 na leo siku ya Jumapili basi tunaridhika na goli 2.
Mechi za kwanza, mechi ya Ngao ya Hisani pamoja na mechi ya kwanza ya ligi ambayo mlianzia pale Manungu, wengi walikuwa wanalalamika Simba inashinda, lakini mpira ambao ulikuwa unachezwa ulikuwa hauwaridhishi mashabiki wengi wa Simba. Ulichokiona leo hapa na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa katika mchezo wa leo, Simba mmeshinda vipi? Bado hamjakubali uwezo ambao unaonyeshwa katika uchezaji wa mpira uwanjani?
Sisi wachezaji wetu tunawaelewa vizuri na tunaukubali uwezo wao, lakini nafikiri nafasi tunazozipata na mwalimu jinsi ya kupanga kikosi na anaangalia ampange nani amwache nani, na muunganiko bado. Japo tuna wastani mzuri wa goli 6 katika mechi 2, si ndio, za ligi, lakini muunganiko kocha kama kocha anaona ni bado. Timu itavyoendelea hivi, nafikiri huko mbele itakuwa ni balaa. Kuna mtu atakuwa anapiga goli 10, 8 hapa kila siku hapa.
Chris Miquissone, mchezo wa leo vipi kiwango chake katika mchezo huu?
Miquissone bado anataka kurudisha kuwaonyesha watu kwamba yeye ni Miquissone. Amepata nafasi kabili 2 3 nafikiri. Lakini unaona anakosa goli lakini anatoa pasi ambazo zinaenda watu wanaenda kufunga magoli. Kwa hiyo Miquissone ni mchezaji mzuri ambaye Simba tulimsajili kwamba hatukubahatisha kumrudisha nyumbani, kwamba ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo sisi tunamtegemea kwenye mambo mengi. Kiwango chake mimi sidhani kama kuna kitu kibaya kwake, lakini labda tu anatafuta hapa afunge goli na yeye kama alivyofanya Moses Phiri leo, ndio furaha yake itakuwa kubwa. Na unaona anapata nafasi nzuri sana lakini kashindwa kuitumia. Yote kwa yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu, tumpe nafasi bado.
Anaimbwa mchezaji Simon Msuva sasa hivi anaimbwa kweli kweli. Kama kuna za ndani zinaelezwa kwamba huenda wekundu wa Msimbazi wakamtangaza. Imekuwa ni habari ambazo zinatembea sana. Waswahili wanakuambia kwamba lisemwalo kwenye mitandao ujue lipo. Simon Msuva jina lake linaimbwa sana.
Huenda atajiunga katika timu ya wekundu wa Msimbazi. Vipi?
Hiyo ni stori kubwa ambayo yuko mjini sasa hivi nafikiri kwenye mitandao wapi, lakini mimi siku zote napendaga sosi ya ofisi, yani sosi ambayo itoka moja kwa moja kwenye klabu. Nasikilizia klabu yangu iseme nini, nitamsikia Ahmed Ally ndio nitawaambia, nitajua kwamba tumemsajili Msuva. Lakini sasa hivi ni stori nyingi zinaongeleka, mara kaonekana na Sandaland mpaka kavaa jezi ya Simba, vitu kama hivyo, na Sandaland unajua kwamba ndo mdhamini mkuu wenye jezi za Simba. Kwa hiyo lisemalo lipo, lakini yote kwa yote mimi nasubiri mpaka uongozi utamke. Msuva ni mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa anajitambua. Kama akija Simba pia anakuja kutusaidia sana. Mimi kwangu mimi kama Simba watamsajili Msuva, pongezi kwao viongozi wa Simba.
Msuva akiongezeka pale katika dimba, kipi unakiona katika Simba ya kimataifa na msimu huu?
Yaani naona sasa bidi kocha abidi awe mchawi. Yaani akilala usiku akiota, afu yani afanye kuoteshwa na Mwenyezi Mungu, maana leo mpange mfano fulani. Kwa sababu unampanga nani unamwacha nani nje? Yaani kuna Moses Phiri, kuna Miquissone, kuna Msuva, kuna Onana, yaani kuna vurugu. Bado kina Chilunda wako nje ujue. Bado kuna yule Okram bado ana matatizo kidogo ya kiafya toka alipoumia kwenye mazoezi. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa sana na ina watu wengi sana. Kwa hiyo yote kwa yote kila mchezaji ambaye anakuja Simba kwanza ajue anakuja kwenye timu kubwa. Na anatakiwa aitumikie Simba kwa nguvu zake zote, kwamba aonyeshe kwamba yeye ni kwa nini kasajiliwa Simba. Msuva atatusaidia kwa kweli kama akija.
Watani zako leo wametupa karata yao ya kwanza katika michuano ya kimataifa na mpaka mpira wa Simba unamalizika walikuwa wanaongoza kwa bao moja. Vipi Yanga katika michuano ya kimataifa mwaka huu, watani zako?
Mimi masuala ya Yanga bana inaachia wenyewe Yanga.
Lakini wameanza kwa ushindi.
Ndio wanapoanzaga hivyo hivyo na timu wanazokutana nazo angalia. Unakuwa tunaongea masuala ya ushindi, angalia na timu wanazokutana nazo. Sisi wakubwa tumetulia kwanza, tunasubiri mpaka tufikie raundi ya pili, raundi ya kwanza sisi tunaingia uwanjani. Wao wamekutana. Yaani kama vile watoto yatima wale wamekutana. Yaani kwamba wote wamekutana na watoto yatima. Kwa hiyo sisi mimi game ya Yanga wameshinda hawajashinda watajua wenyewe.
Lakini kwenye ligi hawajacheza na mchezo mmoja. Wanakuambia nyinyi mpo kileleni, lakini wenzenu hawajacheza. Yaani wao wako chini hawajacheza. Wakicheza wanakuambia tukicheza.
Watafanya nini wakicheza? Watafanya nini? Watafanya nini wakicheza?
Wanakuambia
Msimu ndio umeanza, msimu ndio umeanza.
Ligi ya msimu huu pia yao. Matatu mfululizo wanabeba.
Bana hatuwezi kukubali Simba tukae miaka mitatu tu bila kutoa ubingwa. Tumeanza na ngao ya jamii.
Alberto
Yeye anakwambiaje? Hivi sisi tunavyotuona hivi ndio mpaka ligi inaisha. Na safari hii hakuna timu itatufunga. Yaani wametufunga timu za mtu nyingine hiyo ni draw. Lakini sisi ni kuwapiga tu. Yaani sisi na hizo goli sio, yaani kuanzia goli 5 6. Unajua uwanja wachezaji hawajauzoea, wachezaji wa Simba ni wachezaji wakubwa sana. Uwanja huu hapa ndio wachezaji mchezo ni uwanja sio mzuri kwa wachezaji ambao kama wachezaji wa Simba. Wanaofaa KMC au Yanga au wenyewe au Lipuli si na timu zingine, lakini sio Simba.
Kwa Simba hii Kwa Simba hii ambao mna mashaka nayo hata mkishinda.
Simba Mzee, Simba tuna uwanja wetu ule pale wa Mkapa ndio uwanja wetu sisi ule kwa Lupaso pale. Huo ndio uwanja wa Simba. Na tungechezea pale leo ungeona leo. Wangepiga hata goli 8 pale. Wangepiga hata goli 8 pale.
Bwana Bro Albert, shukrani.
Pamoja sana.
Hoja.
Niambie baba.
Oh, tupige na